Oya we, sasa macho na masikio bwana ya wadau wa burudani jana yalikuwa maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya tetesi za muda mrefu na kadi za mwaliko zilizokuwa zimeandikwa tarehe 25 mwezi wa 4 2026. Kila mtu aliamini kuwa Niffer anafunga ndoa ya siri bwana, lakini je, nini kimetokea? Ukweli umeweka wazi sasa. I say, kama ulikuwa hujui, shughuli hiyo haikuwa harusi, bali ilikuwa ni uzinduzi wa bidhaa yake mpya ya manukato inayokwenda kwa jina la Niffer Scent. Niffer ameweka wazi kuwa ametumia takriban miezi 4 kukamilisha mradi huu mkubwa, akilenga kuleta manukato yenye ubora wa kimataifa sokoni. Moja ya kauli ambazo bwana zimevuta hisia ni pale Niffer aliposisitiza kuwa mradi huu amefanikisha kwa nguvu zake mwenyewe bila kuwa na mdhamini au buzi nyuma yake. Na amesema huu ni mwanzo wa safari mpya ya kibiashara na amewataka wanawake na vijana kujikita zaidi kwenye kutafuta pesa na kujijenga kiuchumi kwanza. Licha ya baadhi ya mashabiki kuanguka kwa kishindo, yani disappointment kubwa kinoma noma kwa kukosa harusi, wengi wamempongeza kwa hatua hiyo kubwa ya kibiashara. Sherehe hiyo ilipambwa na mastaa mbalimbali na waandishi wa habari, huku Niffer akionekana kuwa na vibe la kipekee kama kawaida yake. Sasa ni yapi maoni yako kuhusu hili swala la Niffer bwana? Cause lilikuja kama vile ndoa fulani hivi afu likaja likakataa kakakataa kinamna fulani, au sio bwana? Dondosha comment yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.